Hii picha ina historia kubwa sana nyuma yake na ina uhusiano wa karibu na filamu ya Sarafina ambayo wengi wetu tunaifahamu. Picha hii ilipigwa siku ya tarehe 16 Juni mwaka 1976 katika tukio linalofahamika kama Soweto Uprising, tunaweza kusema maandamano au mgomo wa Soweto, tukio lililofanyika huko Afrika ya Kusini. Picha hii ilipigwa na mtu aliyeitwa Sam Nzima, ikimwonyesha kijana aliyeitwa Mbusia Makhubu akiwa amembeba kijana wa miaka 12 aliye katika dakika za mwisho za uhai wake aitwaye Hector Pieterson, na pembeni yake ni dada wa mtoto huyu aliyeitwa Antoniette Peterson. Hii ni moja ya picha maarufu zaidi iliyobeba kumbukumbu ya machozi na damu waliopitia vijana wa Afrika ya Kusini katika kupambana na serikali ya kibaguzi ya nchini humo maarufu kama apartheid. Sasa wacha nikupe historia nzima ya tukio lilivyokuwa, na nitakueleza kuwa miaka zaidi ya 40 baada ya tukio hilo, watu hawa walio kwenye picha hii wako wapi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Turudi mpaka siku ya tarehe 16 Juni mwaka 1976, siku ambayo haitasahaulika kwa raia yoyote wa Afrika ya Kusini, kwani kila mwaka ikifika tarehe hiyo huwa ni siku kuu, yani holiday, ambayo imepewa jina la siku ya vijana, wakikumbuka tukio la kutisha lililotokea siku hiyo. Siku hiyo wanafunzi kutoka shule kadhaa za mjini Soweto waliingia barabarani wakiwa na lengo moja tu, kufanya maandamano ya amani ili kupinga matumizi ya lugha ya Afrikaans kama lugha maalum ya kufundishia darasani kama ilivyo kwa Kiingereza. Maandamano haya yalikutana na mkono wa chuma wa polisi wa Afrika ya Kusini, jambo lililosababisha mamia ya wanafunzi kuuawa baada ya kumiminiwa risasi za moto na askari polisi hao. Na mmoja ya wanafunzi waliouawa ni mtoto huyu wa miaka 12 aitwaye Hector Pieterson. Vijana hawa kutoka shule za sekondari za Soweto walikuwa wakipinga kitu kinachoitwa African Medium Decree, ambalo ni azimio au sheria iliyopitishwa mwaka 1974 ikizitaka shule zote za watu weusi kuanza kutumia lugha ya Afrikaans kama lugha rasmi ya kufundishia. Na hili lilikuja baada ya serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini, ambayo watu wake wengi walikuwa ni wazungu wanaozungumza lugha ya Afrikaans, kuona kuwa lugha hiyo inaelekea kupoteza mvuto na wala haipendwi wala haitumiki miongoni mwa wanafunzi wa shule za watu weusi. Hivyo wakaja na sheria za kulazimisha kuwa lugha hiyo ianze kutumika katika kufundishia. Azimio hili lilikutana na upinzani mzito kutoka kwa vijana wa shule ambao waliona lugha hiyo kuwa ni lugha ya mtesi wao ambaye ni serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini. Kwa upande wa serikali, wao walidai wanasimamia kipande cha katiba ambacho asili yake ni mwaka 1909, ambapo Umoja wa Afrika Kusini walikubaliana kuwa lugha rasmi ya nchi hiyo ni Kiingereza na Kidutch, lakini baadaye mwaka 1925 ikakubaliwa kuwa lugha rasmi iwe Afrikaans. Hivyo wazungu wengi walioshika mamlaka walikuwa wakitumia lugha hii, lakini kwa watu weusi walikuwa na lugha zao ikiwemo Kizulu. Baada ya kuona wanafunzi wanaikataa lugha hiyo, serikali ikazidi kulazimisha, huku baadhi ya masomo yakitakiwa kufundishwa kwa lugha ya Afrikaans tu, na msisitizo mkubwa ukawa wanafunzi kuelewa lugha hiyo kuliko kuelewa masomo yanaeleza nini. Hili liliwaudhi sana wanafunzi weusi, na kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 30 April mwaka 1976 wanafunzi kutoka shule itwayo Orlando West Junior wakagoma kwenda shule kama ishara ya kugomea lugha hiyo, wakitaka nao watendewe vizuri kama ilivyo kwa wanafunzi wa shule za wazungu. Mwanafunzi mmoja kutoka Moric Isaacson High School aitwaye Teboho Mashinini alipendekeza wafanye mkutano siku ya tarehe 13 Juni mwaka 1976 ili wakubaliane cha kufanya kuhusu hilo. Wanafunzi hao wakaunda kitu kilichoitwa Action Committee ambayo baadaye ilikuja kujulikana kama Soweto Students Representative Council, yaani baraza la wawakilishi wa wanafunzi wa Soweto, ambao baada ya kukutana tarehe 13 Juni wakakubaliana kuwa tarehe 16 wafanye maandamano ya amani ili hoja zao zisikike. Siku ya tarehe 16 Juni ilipofika, majira ya asubuhi na mapema, wanafunzi weusi wanaokadiriwa kuwa kati ya 3,000 mpaka 30,000 waliotoka katika shule mbalimbali walianza kutembea kutoka kwenye shule zao kuelekea uwanja wa michezo wa Orlando Stadium.
Wanafunzi wengi walifika shuleni bila ya kujua kinachoendelea, lakini baada ya kujua kuna maandamano ya kupinga lugha ya Afrikaans, nao pia wakajiunga. Na hata walimu baada ya kuhakikishiwa na Action Committee ya kwamba maandamano yatakuwa ya amani, nao pia wakajiunga. Maelfu ya wanafunzi wakiongozwa na Teboho Mashinini walianza kutembea wakielekea Orlando Stadium. Kumbe polisi walikuwa na taarifa, hivyo wakatanda njiani. Teboho baada ya kuona hivyo, akawasihi wanafunzi wenzie kuwa wasifanye vurugu wala wasiwachokoze polisi. Badala yake wabadilishe njia na kuendelea na safari yao, na wakafanya hivyo. Hatimaye wakafika katika shule ya sekondari ya Orlando High School, ambapo inakadiriwa wanafunzi kati ya 3,000 mpaka 10,000 walikuwa eneo hilo. Wanafunzi hao walikuwa wakiimba nyimbo na kunyosha mabango yaliyoandikwa "If we must do Afrikaans, Vorster must do Zulu", wakimaanisha kama sisi tunalazimika kutumia lugha ya Afrikaans, basi Vorster ambaye alikuwa rais wa nchi hiyo wakati huo analazimika pia kutumia lugha ya Kizulu. Mambo yalikuwa shwari mpaka pale askari polisi mmoja alipoachilia mbwa wake na kumruhusu aende kuwang'ata wanafunzi. Wanafunzi kwa hasira kubwa wakamuua mbwa huyo, na hapo ndipo polisi wakacharuka na kuanza kuwamiminia risasi wanafunzi. Soweto ikawa ni uwanja wa vita. Wanafunzi zaidi ya 15 wakauawa kwa kupigwa risasi, na mmoja wao alikuwa ni Hector Pieterson ambaye anaonekana kwenye picha hii. Hospitali za karibu zilijaa wanafunzi waliokuwa na majeraha ya risasi, na polisi wakapeleka maagizo katika hospitali hizo kwa madaktari ya kwamba waorodheshe majina ya wanafunzi wote watakaofika na majeraha ya risasi ili baadaye washtakiwe kwa kufanya mgomo. Lakini madaktari hawakufanya hivyo. Katika siku ya kwanza tu ya mgomo, watu 23 walifariki dunia, na hapo ndipo machafuko yakaanza, huku makundi mbalimbali ya watu weusi ikiwemo wanafunzi wakirudisha mashambulizi kwa kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu vilivyokuwa vikimilikiwa na wazungu. Katika machafuko hayo, wazungu wawili walifariki dunia, akiwemo mmoja aliitwa Melville Edelstein. Askari polisi 1500 walitumwa kwenda kutuliza ghasia Soweto, wakiwa na silaha za moto na magari ya kivita, huku juu helikopta ikipita kuangalia wanafunzi wako wapi. Mamia wanafunzi walikamatwa, akiwemo mwanaharakati aliyeitwa Connie Mofokeng ambaye alikuwa ni sehemu ya uongozi wa wanafunzi, yani Action Committee. Baada ya kukamatwa, Mofokeng aliteswa sana mikononi mwa polisi ili tu atoe taarifa kuhusu maandamano hayo, lakini hakusema chochote. Na huyu ndiye anaaminika kuwa filamu ya Sarafina ilimwongelea, kwani katika filamu hiyo tunaona Sarafina akiteswa mpaka akipigwa shoti za umeme ili aseme jambo fulani, lakini hakusema. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Connie Mofokeng ambaye aliteswa mpaka kupewa chakula chenye sumu itakayomtafuna taratibu, lakini bado hakusema chochote. Katika tukio zima, wanafunzi zaidi ya 700 wanadaiwa kufariki dunia, japo serikali ilidai wanafunzi 23 tu ndio waliokufa. Soweto palitulia ilipofika tarehe 18 Juni mwaka 1976, lakini ujumbe ulikuwa umefika. Ikawa mwanzo wa migomo mingi ya watu weusi kupinga serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini. Migomo ilianza kwenye maeneo mbalimbali mpaka kwa wafanyakazi wa ndani ambao walikuwa wakifanya kazi nyumbani kwa wazungu, nao pia waligoma. Inadaiwa mauaji hayo yaliwaudhi mpaka baadhi ya Waafrika Kusini ambao ni wazungu. Na baada ya mambo kutulia, wanafunzi zaidi ya 400 wazungu kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand wakafanya maandamano jijini Johannesburg kupinga mauaji hayo. Jambo la kufurahisha ni kuwa hakuna hata bomu moja la machozi lililopigwa. Nilikuahidi nitakueleza hatima ya Hector na watu wote wanaoonekana kwenye picha hii. Hector alifariki dunia kabla hata hajafika hospitali, na picha hii ikawa maarufu sana duniani. Hatimaye katika miaka 2000 serikali ya Afrika Kusini walijenga makumbusho ya tukio hilo karibu na eneo ambalo Hector alipigwa risasi na wakapaita Hector Pieterson Memorial. Na mpaka mwaka 2010 dada yake Hector aitwaye Antoniette, ambaye anaonekana pembeni katika picha hii, alikuwa akipasimamia na akiwapokea watalii waliofika eneo hilo. Kwa upande wa Mbusia ambaye ndiye amembeba Hector, yeye maisha yake yalikuwa ya shida sana baada ya hapo, kwani yeye hakuwa mwanafunzi bali alikuwa mwanaharakati tu ambaye alikuwepo eneo la tukio kupinga kulazimishwa kwa wanafunzi weusi kutumia lugha ya Afrikaans Katika masomo yao. Sasa baada ya picha hii kupata umaarufu ulimwenguni, Mbusia alianza kushambuliwa sana na polisi, hatimaye akakimbilia Nigeria na tangu mwaka 1979 haijulikani yuko wapi. Mama yake anadai alipokea barua kutoka kwa mwanaye mwaka 1978 akiwa Nigeria, lakini tangu barua hiyo ifike hajawahi kupokea chochote mpaka mama huyo anafariki mwaka 2004. Mpaka hii leo picha hii inabaki kuwa picha pekee maarufu inayoeleza maandamano ya Soweto. Mimi naitwa Justin Shedi, niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.